Because that is Bungoma Governor Wycliffe Wangamati speaking there. Now, Reverend Alphonse Mwaro Baya has been consecrated as the new head of the Mombasa Anglican Church of Kenya Diocese, despite controversy surrounding his election over one month ago. Now, while presiding over the exercise, Archbishop Jackson Ole Sapit said it was high time church members set aside their differences and move forward. Francis Mtalaki attended the consecration ceremony and filed the following report.
Na waleteni askofu wenu mpya, Askofu Alphonse Baya Mwaro.
39-year-old Baya now takes charge of Anglican Church Mombasa Diocese after a protracted row following his election last month. He takes over from Bishop Julius Kalu, who has retired.
We commit ourselves to render pastoral care and practical approaches that shall mitigate the impact of these challenges on our families, ministerial life, and on our effectiveness.
Today's ceremony at Mbaraki Sports Club didn't come easy, as the differences and fight for the position nearly derailed his efforts to succeed Bishop Kalu.
Za diocese zote za Kenya. Tafadhali Mombasa, hadi msituaibishe. Yaliyopita si ndwele, msahau yaliyopita. Tupita tugange yajayo. Mshikilie askofu, mseme samahani kwa mambo yaliyopita, mumshike na wewe askofu nawe washike kama kaka zako.
At the center of controversy was ethnicity and age of the new bishop. The head of Anglican Church, Jackson Ole Sapit, and other clergy brought a message of hope and unity.
Tukipatia hiyo process turidhike, kwa sababu hatuwezi kupata viongozi wawili wakati mmoja. Kiongozi ni mmoja tu kwa wakati ambayo imewekwa na imetangazwa.
Askofu Alphonse, hawa wote ambao unawaona hapa wanangojea kulishwa asali. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ya kuwarudisha hawa nyuki ili watengeneze asali.
On Friday last week, a court in Mombasa struck out an application by three ACK pastors seeking to stop Archbishop Jackson Ole Sapit from consecrating their colleague as their bishop. The magistrate ruled out that ACK congregants in Mombasa Diocese will suffer more than the three pastors if the order of injunction stopping the consecration was granted.
Tafadhali mumuunge mkono askofu, na waomba hata wale ambao hawajarudi kwenye mzinga pia vile vile warudi.
Na tulisubiri kwa sababu kanisa linafuata sheria, na nikasema sheria ya nchi inatumika kwa kila mmoja wetu, maana sisi ni Wakenya. Usiku kucha kabla kuwachagua.
Leaders present emphasized the need for dialogue among the political class.
Tunajua bila nyinyi hatuwezi kuendelea vizuri. We want you to unite our leaders. We are calling for dialogue, but we know you are the one who can push for this dialogue to happen in this country.
Kenya hatuwezi kusahau ya kwamba tumegawanyika katikati. Ni lazima tutafute mbinu ya kuungana ili zote tuingie katika zinga moja inaitwa Kenya, tuzalishe asali.
This is my prayer that we will get there as soon as possible as a nation.
Mombasa Diocese is the mother of all churches for the Anglican community, and the major task for Bishop Alphonse Baya will be to foster unity, given that the church has faced differences after his election.